Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Wawili wako na rastas eh? Mmoja hana rastas lakini ni watatu. Na bado kuna mwingine na kuandama anaitwa Charles. Ni ukweli kenye nakwambia ni ukweli ama la?
Charles ananiandama kiaje?
Charles ile kitu yenye yeye anataka kujaribu kutafuta justice kwa sababu unaona hii ya leo hawa si washirikina, hawa tu ni wezi wa kawaida eh. Hii si ushirikina, hawa ni wezi wa kawaida eh. Lakini hiyo tutamaliza Senior Dave. Na nakuomba tafadhali tafadhali mahali uko na kuomba tu unipatie ruhusa nije nikutatulie hii situation ya hawa.
Ongea, ongea na ofisa.
Tafadhali. Naomba tafadhali eh.
Ongea na ofisa.
Maneno yako. Mimi naongea na nani? Naongea na yeye, niongea na yeye nini? So anasema nakuandama. Yeye si ndiye anajua nakuandama. Nakuandama nikufanyie nini? Ha? Mimi naongea na yeye, niongea na yeye nini?
Senior Dave.
Yes.
Si unajua venye tumesaidia watu wengi. Na tunashinda tukisaidia watu wengi.
Wewe nikuulize.
Nitakuja nitatatua kwa sababu si wamejaribu kuenda kwa polisi na wajasaidika. Si ndio? Wameenda kwa polisi na kuna polisi uko na yeye hapo anaitwa Mr. Charles.
Na Ili tuweze kupata information utalipisha pesa ngapi?
Kweli ama la? Nitawaambia kama ya kwanza
Niambie, niambie ni mimi nimekuuliza.
Naweza kuambia hivi tafadhali eh? Unajua Mungu anataka madhabahu yake. Unanielewa? Kwa sababu kwa mtumishi wote wa Mungu lazima madhabahu amtolee Mungu. Sasa nikikwambia nataka 100,000. Na hiyo 100,000 unakumbuka ile si tumefanya mara kama tatu. Kuna mwenye tulisaidia akapata mtoto, si ndio? Kuna mwenye tukasaidia akapata shamba, si ndio? Sasa si ni hawa bado hata wao watoe 100,000, mimi niende nipige magoti niuombe na Mungu awasikize. Umenielewa?
Unajua hii ni kitu inani affect mimi.
Na nakuja sahi kwa sababu kama unaelewa venye Yesu alifanya. Yesu wakati alikuwa anasulubishwa alikufa na wezi wawili. So kuna mwizi moja alikataa maneno ya Yesu, kuna mwizi mwingine alikubali maneno ya Yesu. Sasa nakwambia hao wezi watatu uko na wao, hata bado sijawapata, hata siwajui, lakini Mungu alishaniambia uko na watu kadhaa hapo na wanajaribu kukusumbua. Haya, nakwambia hivi kwa sahi nitumie 10,000 ni ili niweze kukuja. Baada ya hapo tukuje tudile na hao watu, kwa sababu Senior Dave, hata huo uogopangi unapatananga na hao wafidhuli wengi au walagai wengi au washenzi wengi. Lakini mimi nashindanga nikikuombea kwa sababu wewe unafanya kazi yenye Mungu yenye anataka, na mimi naomba Mungu na kila kitu tukifanya inafanyika. Umenielewa? Kwa hivyo nimekuambia nitumie 10,000. Baada ya hapo lisali moja halitaisha. Nilikuambia najifichanga na nafichanga mpaka sura yangu na naficha mpaka mahali naishi kwa sababu ya usalama wangu. Umenielewa? Nitumie.
10,000 saa hii nitakuwa hapo kwa lisali moja.
10,000 ni za nini? Kwani nakuja na ndege? 10,000 ni za nini?
Unasikia venye huo ufidhuli yenye ako nayo? Umesikia huo ufidhuli? Na huyo mtu hata simjui, si anaitwa Charles. Si umesikia? Si umesikia huo ufidhuli?
Yeah.
Hii ndio ile maneno nakuambianga, Senior Dave. Na naambia watazamaji wako wakuwe wanakuwa na amani na imani, kwa sababu hii yote ndio tunaongea, nitakuja na nitatatua saa hii saa hii mbele ya macho ya watu na Mwenyezi Mungu, na kila mtu ataona.
Sasa nikuulize, kama mtu hana hiyo 10,000 tutafanyaje?
Unajua madhabahu ya Mungu lazima itolewe. Na Senior Dave, si umenitafuta siku 2, 3, 4, 5 hivyo, si ndio? Na si nimekuwa nikikutatulia mashida zote za ya kila mtu mwenye anakuja kwako. Kila mtu anakuja kwako anakuambia shida yake. Si nimekuwa nikitatua?
Yes.
Si watu wote wameona? So mi sibembelezi, mi naambia watu cha ukweli. Tafadhali kila mtu anafaa arudie Mungu na kila mtu anafaa atolee madhabahu Mungu. Unanielewa?
Yes.
So nikikuambia nimekuitisha 10,000, hata hiyo ni kwa sababu na nimekupenda kwa sababu kwa ile kazi yenye unafanya. Unanielewa? Ningekurudisha hata 500,000 ama hata milioni. Lakini kwa sababu najua we unaenda ukisaidia watu, nimekuambia ya kwanza ni
10,000.
si 100,000, 10,000. 10,000 peke yake. Baada ya hapo nitakuitisha shilingi 90,000 Yeah, ili ikuwe imefika 100,000. Umenielewa?
Yes.
Yeah. So tafadhali mtumie 10,000 sahi sahi, na naja na nakuja na hii yenye kazi yenye iko sahi, hii ni rahisi kwa sababu hawa hawana ushirika au ushirikina.
Okay.
Hawa ni wezi tu, ni wezi tu, ni wezi watatu na bado kuna afisa mmoja hapo. Sasa nitakuja nitapambana na nyinyi wote na kila mtu aseme ukweli. Umenielewa? Na muda wangu sitaki upotee sana. Nishakwambia. Fanya juhudi, walipie, nikuje uone matokeo. Sawa sawa? Umenielewa?
Yes.
Haya, tuma sahi sahi nikuje uone matokeo. Baada ya lisali moja nitakuwa nishafika. Sawa sawa?
Okay.
Haya.
We? Elvis. Si unikope 10K huyu daktari akuje hapa. We need to eliminate this.
Mimi niko na mchwani. Niko na 50.
Charles, si unikope ka 10K.
Nani? Mimi. Hata nikiwa hata niko na milioni siwezi kupea. Ya kufanya nini? Eh? Utumie mtu hata aniita mshirikina.
Huyo ni mshirikina kweli.
So wewe umesikia akisema mimi ni mshirikina? Ama hujasikia? Eh? Wewe mwenyewe hujasikia?
Hey, my God.
Wewe juu umempigia simu huku si ulikuwa unajua naitisha pesa. Huku anazo? Ha? Unachungulia japo kijana? Eh?
We. My fans. Mnaonaje watu wangu? Si mtu mmoja ajitolee hapo tu anitumie 10K. Huyu daktari aweze kukuja. Ili tuone kama tutaweza kusaidika. Sababu hii maneno inakuwa ngumu sana. Sasa Nani naweza kopa?
Kamiguu kwa.
Nani naweza kopa?
Kamiguu chini.
Mr. Charles. Tutakopa nani?
Fanya kazi yako venye unafanyanga. Mimi ukiniambia mambo ya daktari, mimi unasikia nikikuuliza nakopa nani pesa ya mafuta ya kupeleka hawa ndani.
Sababu inafaa huyo OCS tumalize Ocpd. Nataka ufanye hivi. Nikipiga hii simu, nataka nifiche namba. Unanielewa? Nataka uambie mkubwa akutumie 10,000. Sawa? Sawa.
Mkubwa mgani?
Huyu mwenye alikuwa amewatuma huko. Sikiza.
Mimi hata nijui.
Sikiza. Umwambie anajua nani hapa.
Ai, sasa najua dozira wetu, dozi alipotea.
Yeah?
Najua kiongozi wetu, lakini kiongozi alipotea. Sasa hata
Sikiza, nataka umwambie umepata mwenye mlikuwa na yeye. Kiongozi alikuwa anaitwa nani? Bro, ongea. Nitakujenga dhao mbili na ni make sure umetoka kwa hii station. Nani anataka kutoka? Nani anataka kutoka?
Ndio najua namba.
Unajua dozi.
Yeah?
Ndio najua namba huyu.
Nani anataka kutoka hapa?
Basi wewe.
Yeah? Nani anataka kutoka hapa?
Ndio hapa hakuna mtu hawezi taka kutoka.
Sawa, kuja tu. Kuja karia hapa tupige deal. Nataka tupige deal, sawa? Na hii deal nataka tupige. Eh? Unanishika? Kuna 10,000 inahitajika. Nataka umuitishe 15. Umwambie ule mkubwa mwenye alikuwa ametuma hapa akawatafuta anaitwa nani? Mwambie ako hosi, sawa? Eh? Tunaelewana? Mwambie aje?
Akizaliwa alishapatana.
Aha, si yako ndani, yako ndani. Si yako ndani? Si yako ndani Mr. Charles?
Nani huyo?
Ule mkubwa.
Huyo mwenye alipotea.
Mwambie ni wewe. Najua hawezi jua. So kitu nataka ni sikiza, mwambie kuna venye aligongwa vibaya na ako hosi.
Sasa anajua yule sauti yake. Akikataa tu ni sawa.
Eh?
Ako hosi.
Na ako na bunduki yake.
Sasa hapo si labda ufanye
Si bunduki ilishikwa? Si bunduki ofisa ulichukua?
mkiweza mdanganya aje mmepeleka huyo hosi mkutano naye hosi, si mtamshikia tu kwa hosi.
Sikiza, nataka kwanza akituma do. Nitajua kwa siria. Ndio tupange hiyo, sawa? Sawa.
So mimi nikubali nikiongea akikataa, akikataa hakuna shida.
Unaenda, unatoka. Nitakutolea ile fine.
Hata akikataa.
Hawezi kataa.
Ana akikataa.
We muingie.
Mimi anijui.
Anakujuaje?
Mimi najua kusha najua si ni mama Shina.
Nani anajua hapa? Nani wanaongeaga naye?
Mtu zitu huyo mwenye
Si uongee fala hii.
Hakuna mtu anajua.
Eh?
Huyu ndio anakataa kukwambia huyo.
Si mashinari, si ni jeshi ya kutumwa.
Mimi nataka nikuokoe kwa ngori. Ama unataka kurudi ndani?
Sio nakwambia mwenye kuko. Si upige simu nikiongea naye usikie mata.
We mwambie ulikuwa kwa ile timu ilitumwa na uko na information na uko na bunduki ya. Akisikia bunduki lazima atakubali kutoa tu, sawa?
Sana wewe utawacha.
Malize deal. Alafu cheki. Utampea weke kwa namba nyingine. Leta hiyo namba yako. Tampea ile simu nyingine. Tutafute pesa man.
Hello, nani huyo ananipigia na private number?
Ai mtango.
Oza,
Aisiki mani mimi nimeomba mani katenje nikupigie mani buta mani tuko kwa ngoli.
shida ni nini boss?
Ngoli unajua iko aje? Ai mani ashapeleka kushe hosi.
Haina shida, mnadai aje? Niliwaambia kila kitu nawapanga.
Unaona sikiza hii mani buta anaitisha hata acha mambo ya wengine ya hosi. Wanaitisha kambao.
Kambao.
Mani.
Haina shida, niweke kwa ile namba ya 420.
Hapana, eka kwa ingine, kuna ingine iko hapa hivi.
Oh, niweke kwa hiyo.
Eh.
Usikuwe na shida mkitaka.
Mani huku hadi sisi tushughulikie tunalala kwa baridi.
Haina shida. Wewe Wewe ni wacha nikupange,
Mwambie unataka
Andika.
alafu mpige shughuli mumalize.
ka 80. Mwambie unataka ka 20.
Si ndio sasa hao kambao. Si acha nikusomee hiyo namba uweke. Uko na pahali utaandika namba?
Haina mambo.
Andika namba.
Sawa. Haya.
Uko sawa?
Iko sawa.
Haya, 07 04 461 024.
Ya. 04 461 020.
4.
Italeta jina gani?
Mi hapo kwa jina sijui.
Oh, sawa, lakini ina mambo, acha ni wasort sai.
Hata si yangu, ni ya mtu M-Pesa, ni venye huyu amekataa kutumia pesa, anasema anaweza track hiyo.
Mara mara hiyo hiyo.
Ne.
Niliwaambia nitasimama na nyinyi.
Ne.
Wacha niwapange, msikuwe na shida boys zangu.
Mani huku sikii ni njeve tu mani buda.
Vumilieni, hakuna kizuri kinatokanga pazuri.
Nimekwambia kusha kwa uende muangalie.
Haina mambo, naenda direct sana. Wewe nitajua venye nitafika huko.
Hera, lakini uende kiujanje, si ndio?
Haina mambo. Hizo ni zangu zangu.
Eh.
Wazi wazi.
Sasa zikituma mimi naenda na unanirusha mbele, si ndio?
Acha tume kwanza tujue. Acha tume kwanza tujue. Sawa. Ni anaitwa Anderson Muthita.
Anaile mimi hata simjui jina yake, mimi najua tu ya mguu.
Pesa imekuja bro. Anderson Muthita. Bio bio. Guys. Pesa imekam, pesa imekam. Pesa imekaa? Hi hi hi, we. Cheki cheki. Pesa imekuja bro. Metuma 20K. 20K guys. Hey. Hey, hey. Nitumie daktari. We. Imeenda guys, Moses Simiyu. Tajua mjui. My God. Nimuulize kama imefika.
Jambo Senior Dave.
Yes, umepata?
Nimeshapata 20,000. Na niko njiani saa hii ndio naaja.
Sasa ukikuja nimebakisha ngapi?
Ukitoa 20 tumebakisha 80,000.
Okay, sawa.
80,000 ndio imebakia, lakini kwa sababu umeamini Mungu na ukamtolea madhabahu yake.
Credit imeisha. Credit imeisha. Credit imeisha. Mr. Charles, kwani umekasirika? Acha utafute tuone kama tutasaidika man. You never know. Vijana ndio wakuja waongee. We need to know, we need to get the reality of this. We need to get the reality of this. Direct, hebu niambie nani niekee moto. Wewe mbizi. Niekee moto, niekee hiyo moto. Wacha nikuambie. Yeah? Yeah? Si mmekataa kuongelesha ofisa kusema ukweli? You will know.
Ukweli yenye tuko nayo sisi.
Mtajua mjui nyinyi. Naona wewe.
Tena umeniruka buda. Sisi tumetuma pesa man.
Kuna akili mzuri wewe. Hmm? Nani mbona unaketi?
Unaona shida Unaona shida yangu man.
Tunajua kukacheza bro. Tunajua kukacheza.
Unaona shida yangu man.
Tunajua kukacheza. Unasikia? Si mnasema jindi nyinyi ndio mnajua kukacheza. That is none of my business. Si mlijileta kichijio. Eh? Mtajua, tutawachija mkiwa live. Live live. Mtajua hamjui. You will know who we are.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave